Swala la hedhi ukija kiuhalisia kabisa kwetu ni bado ni swala la siri sana.
Au mama akionekana kwamba ni yuko kwenye hedhi, yani kuna kitu nakichukulia kama ni uchafu hivi.
Hayo ni kwa uchache tu wa yale yaliyopo kwenye jamii zetu kuhusiana na masuala ya hedhi. Wataalamu wa afya husema kuwa hedhi ni jambo jema na tena linalopaswa kufurahiwa kwa sababu ni miongoni mwa viashiria vya utimamu wa afya ya mwanamke na wala si jambo la laana au ajabu. Lakini hali ipoje Tanzania? Karibu kwenye makala haya yaliyojikita kuangazia masuala mbalimbali yahusuyo hedhi na hedhi salama hapa Tanzania. Na makala haya yameandaliwa na kusimuliwa nami Peter Lugendo. Karibu.
Hedhi salama ni hali ya mwanamke kujisikia mzima kimwili, kiakili na kijamii bila kuwa na tatizo lolote wakati wa kipindi hiki cha hedhi.
Kwa tafsiri hii ya Dr. Aida Timugula, watoto wa kike na wanawake walio wengi nchini wanapata hedhi, lakini sio hedhi salama. Na hii ni kutokana na sababu mbalimbali kama vile za kiuchumi, za kiutamaduni, kiteknolojia na hata ukosefu wa elimu sahihi juu ya hedhi.
Naitwa Godwin Manase Chavala. Hivi ninavyozungumza, hata huko nyumbani huko tuna dhana potofu kabisa. Binti akionekana au mama akionekana kwamba ni yuko kwenye hedhi, yani kuna kitu nakichukulia kama ni uchafu hivi. Binti akiwa yuko kwenye hedhi kwetu haruhusiwi kabisa kugusagusa vyombo, anatengua vyombo yeye mwenyewe vya kutumiwa. Kama anafika chakula kimeandaliwa, basi anaandaliwa naye sahani yake peke yake, anakula peke yake. Hivyo binti anavyojikuta kwamba ameshakuwa kwenye siku zake za hedhi, ye mwenyewe anakuwa mnyonge, anaona kwamba kwenye jamii pale hatakiwi, hivyo anaweza kaahirisha hata kwenda hata shuleni au pale pale nyumbani akawa anajitenga na wenzake. Hata wale watoto wadogo wanapata dhana kwamba sasa ndugu yetu ni mchafu, sasa hatakiwi kwenye jamii hii. Ni dhana ambayo ni potofu sana.
Mimi naitwa Halima Patson Mwambeta. Katika mazingira ninayokaa mimi, mila nyingine pia kwamba ikitokea chakula umepika, mama akapika chakula, mtoto wa kike hapaswi kugusa. Yaani akipakua wanasema kinachacha. Labda baba akiwa amekaa, usimzunguke nyuma ukiwa.
Si hayo tu, jamii nyingine kutokana na dhana potofu, watoto wa kike hukumbana na changamoto kama hizi.
Naitwa Upendo Longo. Kuna baadhi ya vitendo ambavyo ni potofu mwanamke anapokuwa kwenye hedhi. Kwa mfano, unaambiwa ukiwa kwenye hedhi usiende kuchuma mboga za watu. Ukichuma mboga zile mboga zinakauka. Au kwamba mwanaume au kijana yote anaishi naye kwenye familia yenu akigundua kwamba uko kwenye hedhi, inawezekana usije ukazaa baadaye. Lakini ni vitendo ambavyo ni vya kubuni, havina ukweli wowote ndani yake. Ila isipokuwa kwa jamii imeimanishwa vile na wanaamini kwamba vile vitu ni vya ukweli.
Dhana potofu kwa baadhi ya jamii huwa kama imani tena thabiti ndani ya mioyo yao.
Katika jamii yetu, wao mwanamke anapokuwa kwenye hedhi wanaamini akimshika mtoto tu basi yule mtoto anakuwa kwenye hali mbaya, anakuwa analia sana, atamsumbua sana mama yake usiku. Zaidi ya miezi 3 anaweza akawa anasumbua tu. Nilipoanza kuifuatilia hizi mila hizi kwamba inakuwaje mtoto huyu alie, ili hali hii damu ni damu ya kawaida tu, kwa nini alie? Wakaniambia kwamba mtoto anapokuwa anakuwa katika hali ya utoto ile, anaona kila kitu na anahisi kila kitu, na kama yupo kwenye hedhi basi ile anahisi kama yeye kuna kitu ameona kinachinjwa, yani kama mtu vile anauliwa au ni mnyama anauliwa, kwa anajenga hofu. Ile hofu inampelekea sasa usiku kuwa anashtuka shtuka, kushindwa kulala usingizi, maana ile hali inakuwa ni kama inajirudia rudia kwenye akili yake. Kwa hiyo huwa inawapa shida sana, wanaamini hivyo mpaka leo hii hapa jamii inaamini kwa namna hiyo.
Wala usishangae sana msikilizaji, maana hayo ni machache tu kati ya mengi yaliyopo kwenye jamii zetu. Ugumu wa kupata hedhi salama nchini huanzia ngazi ya familia na jamii kwa ujumla, kutokana na tamaduni na dhana potofu mbalimbali zilizojengeka kwenye jamii zetu juu ya swala la hedhi, hata kupelekea wanawake wengine kulichukia swala hilo. Acha leo nikwambie kweli niliyoambiwa bila aibu. Jamani isipokuwa hedhi salama, wanawake hupitia magumu mengi sana kipindi cha hedhi.
Changamoto zangu sana sana ni hedhi zangu zinatoka kwa wingi sana, mpaka kiasi kwamba hata hizi pedi nyingine zinashindwa kuhimili, mpaka kiasi kwamba zinatokeza nje, hali ya kuwa tumepataka hizi pedi mradi nini tujistiri, ili mradi tufishe aibu yetu. Sasa leo ikiwa inatoka aibu kikweli, yani na kwa bado aibu inaendelea.
Changamoto nyingine sana sana inakuwa inatoa harufu, nyingine inakuwa inabadilika rangi, ndio hizo.
Mimi kama mwanamke changamoto mbalimbali nazipitia wakati wa hedhi. Kwa mfano, changamoto ya kwanza kuumwa na tumbo. Pia kuna baadhi ya pedi hazichukui muda mrefu. Mfano, pedi mtu unavaa masaa 2 imeshajaa. Kwa hiyo sometimes inaweza kusababisha harufu mbaya na pia kutengwa na wenzangu. Changamoto nyingine pia kuwashwa sehemu za siri. Kuna baadhi ya pedi zinasababisha muwasho na pia kuchubuka sehemu za siri. Ningependa kuambia na kuwashauri pia waongeze ubora wa pedi na pia watu waondoe imani potofu, especially wanaume, wanafunzi mashuleni, msichana akiingia period wanakuwa wanamtenga, bahati mbaya ikitokea darasani wanamtenga.
Kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na mtandao wa jinsia Tanzania TGNP, wasichana 4 kati ya 16 hukosa vipindi 400 kati ya 1552 kwa mwaka, na yote ni kutokana na changamoto zinazosababishwa na hedhi, hasa isiyo salama. Na kauli hii inathibitishwa na wanafunzi hawa.
Changamoto ambazo mimi nazipitia nikiwa kwenye period, tumbo huwa linaniuma sana na nashindwa kuhudhuria masomo yangu shule. Kwa vipindi vya shule sihudhurii kabisa, yani vinanikosa. Nikishaona hivyo naenda dukani nanunua dawa na meza kidogo linakuwa kama linatulia, ila halitulii kabisa.
Kwa changamoto unazopitia wakati nikiwa katika hedhi, changamoto ya kwanza kabisa kabisa, kama hivi ukiumwa tumbo na kupo, yani kufanya kazi nashindwa kufanya kazi shule, siku nyingine nakuwa nashindwa kwenda kwa sababu nini? Tumbo linaniuma. Cha pili, changamoto ya pili kama hivyo, kama mimi kwa nilivyokuwa form 1 hivi, nilikuwa nikienda shule nilikuwa sijielewi nini niweze kujitunza kivipi, yani ili niweze niwe msafi yani. Alafu nagoa pedi, kisha goa pedi unaenda chooni, jinsi ya kuitumia nilikopo jinsi ya kuitumia nilikuwa siwezi.
Pamoja na changamoto wanazokumbana nazo watoto wa kike na wanawake wakati wa hedhi, zipo athari mbalimbali zinazosababishwa na hedhi isiyo salama. Dr. Idris Hamza ni daktari aliyejikita katika masuala haya ya hedhi, na hapa anatueleza.
Msichana anapokosa hedhi salama kwa anaweza kupata maambukizi kwa sababu ule unyevunyevu ambao unatoka au ile damu inaweza ikasababisha ukuaji wa bakteria, na hiyo ikapelekea kupata maambukizi katika njia ya mkojo, na vile vile anaweza pia kupata maambukizi katika njia ya kizazi, na hatimaye anaweza akaja akapata ugumba. Anaweza pia akapata miwasho. Lakini vitu ambavyo vinahitajika wakati wa hedhi ni mahitaji ya msingi kama pedi, maji safi na salama, uwepo wa sehemu ya kujihifadhia au ya kubadilishia pedi, na vile vile sehemu ya kukitupa kile kifaa ama pedi ambacho kitakuwa kimetumika katika sehemu ambayo ni salama.
Waswahili waliwaza mbali sana, wakasema samaki mkunje angali mbichi. Shule zetu nchini zina kila sababu ya kuweka taratibu za kumsaidia mtoto wa kike kupata hedhi salama na kuepusha athari zitokanazo na hedhi isiyo salama. Katika pitapita zangu zilinifikisha shule ya sekondari Bundikani iliyopo maili 1 Kibaha mkoani Pwani na kukutana na Mwalimu Bahati Elieza. Lengo lilikuwa ni kufahamu wameweka taratibu gani kama shule kuwasaidia watoto wa kike.
Shule yetu imejipanga katika bajeti ya shule, hela inayotumwa kwa ajili ya matumizi ya shule, vitambaa vya watoto vipo katika hiyo bajeti. Pamoja na kuwa na vifaa vya hedhi, pia hata mazingira ya kumfanya rafiki na hedhi. Kwa hiyo halmashauri yetu imeleta hela kwa ajili ya kujenga vyoo, matundu mengine ya vyoo vya watoto wa kike. Kuna maji kiasi kwamba mtoto akiingia mule hata kujisafisha hapati shida. Pamoja na hayo tunawafundisha pia. Kwa hiyo huwa tuna vikao tunafanya na watoto wa kike, walimu wa kike. Pia kuna wakati tunakaa nao wote, wa kike na wa kiume, kwa sababu mtoto wa kike anaweza akachafuka, mwanaume ndo akaona. Yule mtoto isimletee masononeko kuwa mtoto wa kiume ameona, au yule mtoto wa kiume isimletee kufanya kile kitu kionekane kama kichekesho mbele yake. Kwa hiyo wanajuana, wanafahamiana na wanathaminiana, wanaheshimiana. Kwa hiyo mtoto wa kike anakuwa hakuna kitu kinachomzuia akiwa katika hedhi kuwa asije shule.
Lakini serikali ya Tanzania imejipanga vipi katika kuhakikisha ya kwamba inamsaidia mtoto wa kike kupata mazingira mazuri yatampelekea kupata hedhi salama? Dr. Dorothy Gwajima ni waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto. Hapa anaeleza akiwa katika maadhimisho ya siku ya hedhi duniani kwa mwaka 2021 yaliyofanyika jijini Dodoma.
Hedhi isiyo salama inaweza kuathiri maendeleo ya mwanamke au binti yule katika nyanja zote. Mkishaanza kumnyanyapaa, hata kubali kwenda shule.
Mkianza kumnyanyapaa, hatakubali kwenda kazini, hatakubali kwenda kufanya shughuli zake za uchumi, kwa sababu mtasusia zile shughuli za kiuchumi anazozifanya yeye. Kitakachotokea hapo nini? Atadidimia kiuchumi, atadidimia kimasomo, atadidimia kimaendeleo. Lakini tatizo limesababishwa na jamii. Baadhi ya jamii wana imani potofu kama nilivyosema, kiasi cha kuwa na unyanyapaa na hivyo kuwa ni ngumu kuweka mipango ya maendeleo ya kuboresha usafi na hedhi salama hapa nchini. Jamii nyingi zinahusisha hedhi na uchafu au unajisi. Hii siyo sawa. Hili ni tatizo. Katika mipango yetu, serikali na wadau tunatakiwa kuangalia maeneo haya ambayo bado yako nyuma katika kuzingatia suala hili. Kwa hiyo lazima tuifikishe jamii yetu ione swala hili kwamba ni swala la kawaida, ni swala la baraka, ni swala la furaha, ili huyu anayekuwa katika hali hiyo aweze kuwa katika mazingira mazuri na salama.
Hatua zinachukuliwa, ila tatizo bado lipo. Kwa ukubwa wa tatizo hili, sio serikali peke yake yenye jukumu katika hili, bali hata taasisi na kampuni mbalimbali zisizo za kiserikali zinalo jukumu la kufanya, na hilo likanifanya nifike katika ofisi za Kasole Secrets kufahamu wao wanafanyaje.
Jina langu ni Hyacintha Ntuyeko, mkurugenzi wa kampuni ya Kasole Secrets. Tunaendesha kampeni mbalimbali za masuala mazima ya hedhi salama, na kwa hapa Tanzania tumeweza kufikia mikoa zaidi ya 10, na kwa mwaka jana tumeamua kujikita wilaya moja tu ya Kibaha, ambapo sasa tuna support shule 6 za serikali za sekondari. Tunachokifanya katika shule hizi ni kuwapa elimu ya masuala mazima ya hedhi salama na ukuaji, elimu hii ambayo hufikishwa na wanafunzi wa masuala ya udaktari au wahitimu wa masomo ya mazima ya udaktari na afya. Pia tunawapatia taulo za hedhi kwa bei ya punguzo, na kila 200 inayopatikana inabaki shuleni kwa ajili ya kutatua changamoto ndogo ndogo za usafi wa maji na mazingira. Pia tunapeleka elimu hii katika jamii inayowazunguka kwa sababu tumekuja kuona kwamba mwanafunzi unamfundisha anaelewa, lakini anapokuwa anarudi kule kwenye jamii yake unakuta mzazi au mlezi wake haelewi. Lakini pia tuliweza kuandaa vipindi 8 vya redio na 3 vya television ambavyo viliweza kusaidia kufikia jamii kubwa ya Kitanzania ambayo hatuwezi kuifikia uso kwa uso.
Vipi wewe msikilizaji, umeshaiona nafasi yako katika kutatua changamoto hizi? Kaa tafakari kwa moyo wa kujali, kisha chukua hatua. Aliyekuandalia na kukusomea makala haya ni mimi Peter Lugendo. Nikwambie asante na kwa heri kwa sasa.